Nakusalimia wewe. Eh. Haya, hata kwa nini tikia nini salamu yangu. Sasa ngoja nikwambie. Nimeshakupa masharti mawili, umeshindwa kuyatekeleza. Nikakwambia uolewe na mwanangu, uonyeshi dalili ya kuolewa na mwanangu. Sasa nakwambia hivi, utaolewa na mwanangu, utaolewa.
Kama wewe ulichaguliwa wakati wa kuoa, na mimi nitapata, ila sio kwa uchawi wako.
Ah. Sasa sikiliza, naongea kwa mara ya mwisho, utaolewa na mwanangu au la?
Naomba unisikilize vizuri we mzee. Laiti kama hiyo pua yako ingekuwa imeangalia juu, ningetishika naye maneno yako.
Sasa nasema hivi, nakupa siku hizi mbili, utakiona cha mtema kuni.
Hivi wewe uchawi wako umekupa faida gani? Yaani toka umeanza uchawi umekupa faida gani we mzee?
Faida huwezi kuijua wewe, faida naijua mimi, na kuna siku utakuja kuijua faida yangu ninayopata mimi. Siku hizi mbili, nenda sawa. Wewe kijeuri.
Vipi tena mwanangu, mbona kulala hivi?
Mama,
Mboni mwanangu, mbona muonekano wako umepoteza nuru ya uzuri wa sura yako mwanangu, eh? Una nini?
naumwa mama.
Eh. Nini tena kinachokusumbua cha udele wangu? Hebu inuka kwanza kidogo. Haya, niambie kinachokusumbua nini?
Naumwa mama.
Haya, nini tena kinachokusumbua cha udele wangu? Hmm? Haya, na hizi nini tena?
Hizo ni pakiti za dawa mama.
Au una ujauzito? Sitaki aibu mie hapa. Maana nimewalea kwa maadili mema, nahitaji mkuwe muwe watu wenye busara. Sitaki aibu hapa kijijini.
Hapana mama, mi sina mimba, ila nahisi tu nitakuwa na malaria na ndio sababu nimenunua hizo dawa.
Nishajua hapa kuna mchezo unachezeka. Yule mama Famida yule sio mtu mzuri kabisa. Ameshaniletea uchawi wake hapa, anataka kuwazuru watoto wangu.
Mama, mbona umefika mbali?
Mama nini?
Upaswi kufikiria kila jambo ni uchawi. Haya ni maradhi ya kawaida tu mamangu.
Mboni mwanangu, we hujui chochote. Hiki kijiji mimi ndo nakielewa vyema. Watu wa hapa hawapendi maendeleo ya mtu. Hivyo washamuona Fina karudi hapa, tayari wanaletea uchawi wao kutaka kuwazuru. Pole mamangu.
Mama, hakuna mambo ambayo yanamrudisha mtu nyuma kama imani za kishirikina. Hatupaswi kuwa hivyo. Tunatakiwa kumshirikisha Mungu kwa kila jambo.
Haya, tuingie ndani. Hebu muangalie kwanza mwili wake unavyounguza. Yaani mwili wa moto. Haya, nyanyuka.
Mama, mtu yule baba ananiangalia.
Mtu yuko wapi mwanangu? Mbona mimi simuoni?
Yule pale mama ananiangalia.
Mwanangu, mbona unanishangaza? Mimi simuoni.
Yule pale mama ananiangalia.
Wapi?
Mama yule hapo babani ananiangalia.
Twende ndani, tuingie ndani mwanangu. Tuingie ndani. Inuka. Inuka wewe. Inuka, jitahidi twende. Mwanangu, hii ndio hali ya swaiba wako. Tumezunguka kote mahospitalini na vipimo alivyopimwa vyote, haukuonekana ugonjwa wote ule.
Mama, huu ni mkono wa mtu, inapaswa tumshughulikie kabla muda tujachelewa. Alafu itakuwa tu ni sumu za uswahilini mamangu.
Tatizo huyu rafiki yako unavyomuona, ukimgusia tu mambo ya mila hataki hata kusikia. Hapo ndo ninaposhindwa nini cha kufanya.
Ushauri wangu mama, haupasi kumshirikisha Mboni. Yeye ni mgonjwa, na mgonjwa huzungumza kile anachokihisi yeye ni sahihi. Sisi ni wauguzi, ndio tunayejua hali yake. Vipi baba, anasemaje?
Mwanangu, babako amesafiri. Hapa nilipo hata sijui lini atarudi. Kinachonitisha zaidi na kunipa hofu ndani ya moyo wangu, yaani ni pale anaponiambia mama, namuona mtu, ili hali kila nikiangalia kushoto na kulia sioni mtu.
He? Anamuona mtu? Bila shaka huu ni ushirikina. Inapaswa tumtafute mtaalamu.
Mwanangu, hilo wazo mwanzo nilishalifikiria kitambo, lakini nashindwa kufanya mimi kama mimi. Hapa ninamsubiria babake akirudi ili tuweze kuongozana naye. Jambo hili siwezi kufanya mimi peke yangu. Hii ndo hali halisi unavyoiona. Nawe Linda mwanangu, haujanifanyia vizuri kabisa. Sijakuona masiku tele. Ona sasa, leo nakuja mwenzio huyu mgonjwa kama hivi.
Mama, tokea nimeolewa sijawahi kupata hata chembe ya furaha katika ndoa yangu. Kiukweli nipata tabu sana. Mume wangu alikuwa na wivu uliopitiliza. Alikuwa hataki hata nionane na ndugu zangu.
Mwanangu, hayo ndo mambo ya ndoa yalivyo. Ndoa ina mambo mengi mama, ya kupasa kuwa mvumilivu kwa kila hali ili kudumisha ndoa yako.
Mama, mimi nimechoshwa. Haikuwa ndoa bali ilikuwa ndoano. Ila nashukuru nimejifunza vema na nimepata elimu ya ndoa.
Mwanangu, unapaswa kuwa makini unapopata mchumba wa kukuoa. Ya kufaa uchukue muda ili kujua tabia zake. Maana nyinyi watoto wa siku hizi mna mambo mengi sana nyinyi. Linda mwanangu, naomba ubaki na rafiki yako eh. Nashuka kule bondeni kule, naenda kuchuma kisamvu. Maana hiyo ndo mboga pekee anaoipenda huyu bibie.
Sawa mama, usijali. Mimi nipo hapa, natamani niendelee kukaa hapa, nikae na rafiki yangu.
Basi sawa, ngoja niwatoroke kidogo.
Haya, usisahau maembe mama, nimehamisi.
Haya mwanangu, nakuletea mwanangu. Inuka taratibu. Pole pole mamangu. Taratibu, pole pole. Pole mama.
Pole sana rafiki yangu. Mungu yuko pamoja na wewe, atakusaidia utapona. Vipi lakini hali yako?
Namshukuru Mungu ananisaidia.
Mboni rafiki yangu, wewe unaumwa tena unahitaji tiba. Usikuwe mkaidi kwa yale anayekushauri anayekuuguza.
Imani yangu haipo kwenye ushirikina, na maradhi ninayougua haina maana ya kwamba nimelogwa. Haya mambo yenu haya uganga uganga, mimi siyapendi.
Sasa rafiki yangu, hembu kumbuka, umeenda hospitali, umepima vipimo vyote, hukuonekana na maradhi aina yoyote. Hivi sasa unadhani nini kinachoendelea dhidi yako?
Adhabu ya kaburi haijawahi maiti. Mimi ndiye ninayeumwa na ugonjwa nilionao unatoka kwa Mungu. Yeye ndiye aliyetuumba na yeye ndiye anaamuru chochote kitendeke hapa duniani. Sawa.
Ni kweli kabisa. Kweli unachosema, lakini unapaswa kukumbuka jambo moja. Ni vigumu sana binadamu kukosa adui. Hebu jiulize, ni Mungu huyu huyu aliyetuumba na kutuleta duniani na kutupa kila kitu, lakini kuna watu ambao wanaompinga na ni viumbe vile vile alioviumba yeye mwenyewe.
Nisikilize rafiki yangu, hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka nje ya Mungu, na kila kitu unachokiona hapa duniani basi Mungu anakiona zaidi. Hivyo tunapaswa kumtegemea yeye kwa kila kitu. Sawa.
Kweli nimeamini tabia ni ngozi ya mwili, huwezi kuibadilisha. Nilijua nikirudi nitakukuta umebadilika na huo ubishi wako. Lakini wapi, bado unaumwa, lakini bado una ubishi.
Linda, nahisi kiu, naomba niletee maji.
Sawa.
Linda, nasikia kuna mtu ananiita.
Kuna mtu anakuita? Mbona mimi simsikii?
Linda, kuna mtu ananiita, nasikia sauti.
Mboni, hiyo sauti unaisikia wewe peke yako, mbona mimi siisikii? Mboni.
Linda, naomba niletee maji. Niletee maji, kichwa kinaniuma.
Maji tena?
Fanya haraka.
Sawa. Nakuletea. Haya hapa maji. Mboni. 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 Mboni.
Wameamua kuingia ndani eh? Mboni. Mboni mama. Mboni. Hey, vipi? Huyo mwenzako yuko?
Mboni mama katoweka.
Unasema?
Aliniagiza maji, natoka hayupo mama.
Kila nilichokuwa nakihisi ndio hichi kimetokea. Oi we, mwanangu mimi. Mwanangu mwenzenu.
Mama, hakuna haja ya kuomboleza. Inapaswa twende tukamtafute kabla hajafika mbali mama.
Mwanangu wewe hujui tu watu wa kijiji.
Mama, haipaswi kuongea maneno hayo.
Tena mwanangu mimi. Mwanangu mimi jamani, Mboni yangu.
Mama, haipaswi kuongea maneno hayo. Twende kwanza tukamtafute Mboni.
Mwanangu wewe hujui tu. Kitanda usichokilalia hujui kunguni wake mwanangu.
Mama, usiseme hivyo. Twende kwanza tukamtafute. Usifanye jambo liwe gumu mama.
Watu wa kijiji kuna mambo ya ovyo sana.
Mama, twende basi, twende mama.
Mwanangu mimi. Mboni yangu mwenzenu mimi.
Mama,
Ile ndio mboni yangu ya pili kama jina lake ilivyo mwanangu.
mama, jikaze mama, twende tukamtafute Mboni.
Leo amechukua mboni yangu, mimi nitawezaje kuona tena jamani?
Mama, funga mkanda, twende tukamtafute Mboni.
Sikumbiwa mateso, kutazama yanayomiza, sikumbiwa maumivu, kuyaona yanayoliza, sikumbiwa mateso, kutazama yanayomiza, sikumbiwa maumivu, kuyaona yanayoliza.
Habari yako Mama Mboni? Pole kwa matatizo.
Ishia hapo hapo, mchawi mkubwa wewe.
Fumba macho yangu nisione mbele giza, nalia na mboni yangu, kuna
Nyinyi ndio watu msiopenda maendeleo hapa kijijini. Hivi mwanangu amewakosea nini nyinyi walimwengu?
Mama Mboni, kikubwa ni imani.
mengi yananiumiza, nafumba macho yangu nisione mbele giza, nalia na mboni yangu,
Kwa nini wewe unashindwa kuizuia roho yako na nafsi yako? Ndugu, unapotokea ubaya, si kila mja katenda.
Usijifanye malaika kwenye jumba la shetani.
kuna mengi yananiumiza.
Nyinyi ndio wanafiki wenyewe, wachawi wakubwa nyinyi. Tena ninasema mdomo wazi bila kizuizi chochote. Na mwanangu akifa, mtamla nyama mchana kweupe.
Si kwa matusi hayo. Hivi nimekukosea nini Mama Mboni? Sio vizuri. Tunajua sasa hivi umechanganyikiwa kwa kupotea kwa mwanao, lakini kisiwe kigezo cha kumpaka kila mtu ubaya. Kila panapokuwa na wengi hapaharibiki jambo.
Sijaomba msaada na wala sihitaji msaada wenu. Jana na leo mlikuwa wapi mpaka mwanangu kapotea ndo?
Hiki ulichonifanyia hata sio kitu kizuri. Kwa nini uwape watu ubaya ya kuwa hawakufanyia kitu chochote ubaya wowote? Mama Mboni, tengeneza marafiki wengi zaidi ya maadui. Na jaribu kumbadili adui kuwa rafiki na sio rafiki kuwa adui.
Sina haja ya urafiki usiokuwa na faida. Rafiki zangu, watoto zangu wananitosha sana, na ndio maana hamnioni kwenye milango yenu.
Sawa, mimi naondoka, lakini ushauri wangu sio kila tatizo umtafute mbaya nani. Ujue mambo mengine ni kudra za Mungu.
Hakuna cha kudula hapa wala kidela. Nyinyi wanafiki, na chanzo cha unafiki ni urafiki. Sihitaji urafiki usiokuwa na maana. Ni heri nikafuga kuku nitakula nyama kuliko kuwa na rafiki wanafiki.
Mama Mboni, nashukuru kwa matusi yako, lakini elewa kwamba si kila umdhaniaye ndiye, na kila kitendo huja baada ya kufikiri.
Bibi we, nenda huko, niacheni na matatizo yangu mimi. Maskini na wanawe, tajiri na mali zake. Lo, mara kunchawia mimi saa hizi hapa. Na mawazo yangu, hebu niacheni.
Mboni, niongoze niendapo, mboni yangu, nitazame nionapo. Mboni, niongoze niendapo, mboni yangu, nitazame nionapo.
Ubaya, uongo, fitina, Zimekuwa nguzo kwa wanadamu.
Uchawi, mateso, shirikina, bado naviona mbele yangu.
Mama, tunapaswa kuwa na uvumilivu na moyo wa subira. Hakitomtokea kitu chochote kibaya rafiki yangu, na Mungu atamlinda huko alipo. Haipasi kukaa na mawazo kiasi hicho.
Mwanangu, hiki kijiji nakielewa vizuri. Hakina fikra za maendeleo. Imani potofu, ushirikina ndivyo vitu alivyoviweka mbele hapa. Yani hata sijui nini cha kufanya.
Usikate tamaa mama yangu, hakuna lolote jambo baya litamkuta rafiki yangu, na Mungu atamrudisha nyumbani akiwa salama. Kinachotakiwa ni kufanya juhudi kumtafuta.
Mwanangu, kisasi ni ishara ya hasira kwa kosa alilofanyiwa. Sitakubali mwanangu apotee kwenye mikono yangu. Niko tayari kufanya jambo lolote lile ili mradi Mboni arudi hapa nyumbani.
Mama, hapo kuna mambo ya Kiswahili. Unapaswa kubadili upande mwingine kwa lengo la kutafuta usalama, kwani usemshirikisha baba kwa hili lilotokea.
Mwanangu wewe, babako hana taarifa yoyote, na tangu alivyonyanyua mguu wake hapa hakuna cha salamu wala barua kutujulia hali. Inavyosemekana mwanangu, babako ana mwanamke mwingine huko mjini. Mie hapa kijijini nina thamani ipi mama?
Haipaswi kuyaweka kichwani hayo. Kinachotakiwa kuangalia usalama wa Mboni na kujua wapi alipo. Hilo ndio lilokuwa sahihi mamaangu.
Kuna wazo limenijia hapa. Kabla sijafanya jambo lolote lile, natakiwa kuwashirikisha vijana wa hapa kijijini ili waweze kunisaidia kumtafuta Mboni. Hata kama watahitaji fedha, niko tayari kuwatafutia.
Hilo ni wazo zuri ulilolifikiria, lakini unatakiwa kuwashirikisha viongozi wa hapa kijijini ili waweze kukusaidia.
Napaswa kuyafanyia kazi mambo hayo haraka iwezekanavyo. Umenishauri vyema sana mwanangu.
Mama, kiukweli roho yangu inaumia. Natamani ningekuwepo nikusaidie kumtafuta rafiki yangu, ila inashindikana. Na hapa naondoka, na leo niko safarini. Nimeitwa na wazazi wa mume wangu mjini kwa lengo la kujua chanzo cha ugomvi wetu. Naenda kuwasikiliza, ila siwezi kurudi katika ile ndoa.
Kweli mwanangu, umechoka, lakini ndoa ni uvumilivu. Unahitaji ujasiri ili kuvuka bahari ya mateso na manyanyaso ya wanaume. Endapo itapatikana suluhu, tafadhali mwanangu, baki kwenye ndoa yako. Hebu angalia maisha ya hapa kijijini. Rafiki yako ametoweka katika mazingira yasiyoeleweka. Sikushauri urudi huku kijijini. Na hata hivyo sitakubali mwanangu aolewe hapa kijijini.
Nimekuelewa mama yangu. Mimi nakuacha, na Mungu akipenda tutaonana. Nitazidi kukuombea kwa Mungu.
Asante mwanangu, nakutakia baraka njema huko uendako.
Mboni, niongoze niendapo, mboni yangu nitazame nionapo, Mboni niongoze niendapo, mboni yangu nitazame nionapo.
Mama Mboni, Mama Mboni, Mama Mboni,
Samahani mzee wangu, kichwa changu kina mawazo mengi sana.
Ha, mtoto mzuri kama wewe Inakuwaje unakuwa na mawazo eh? Kumbe ungenikubali mimi, haya mambo yote yangekuwa hayapo. Unakubali kukaa na mwanamume mpuuzi kabisa, anakwenda mjini anakuacha hapa tu, anakuacha hapa tu eh? Unatuacha sisi waporipori hapa nyumbani kwetu.
Mzee Madiba, hebu achana na mazungumzo ya kitoto bwana. Moyo wangu unaungua huu, hujauona tu, na umechomeka pasavyo kwenye biwi la moto. Mwanangu Mboni ametoweka kwenye mazingira ambayo mimi mwenyewe siyaelewi. Hapa nilipo unavyoona hata sijui nini cha kufanya baba.
Mama, unaambiwa kaa na watu, uvae viatu. Hebu nieleze, huyu binti amepotea katika mazingira gani?
Mzee wangu, kabla haya yote kutokea, mwanangu alikuwa anaumwa. Sikuwa nimemwacha nyumbani na rafiki yake, nikaenda kule bondeni kumtafutia kisamvu. Niliporudi baba, sijamkuta mwanangu.
Mama Mboni, mkubwa huwa halii. Mimi niko tayari kukusaidia kabisa, na hili swala liko chini ya uwezo wangu. Usiwe na tatizo, mimi nitakusaidia. Halafu namuona kama yule mtoto yupo, yupo, usijali, mimi nitakusaidia.
Kazi moto Madiba, hivi haya unayozungumza yana ukweli au ndio unataka kuniondoa hofu na wasiwasi mwingi ulioko ndani ya moyo wangu baba?
Mimi ndiyo Kazi Moto Madiba, kama wewe ulivyoniita. Mimi ni wa moto moto eh? Ninaunguza hata vilivyokuwa na maji maji. Usiwe na wasiwasi, mwanao atarudi.
Nitakupa zawadi yoyote uitakayo baba, pale tu mwanangu anaporudi nyumbani. Nisaidie mzee wangu Madiba.
Apongezaye hupongezwa. Mimi niko tayari kukusaidia. Hebu niambie, binti atakaporudi utanipa zawadi gani?
Tatizo mzee Madiba, mzungumzaji mno, mchache wa vitendo. Mi naona hebu tufanye hili linalowezekana kwa sasa, ili na mimi angalau roho yangu itulie.
Roho yako ishapoa mithili ya maji ya moto iliyowekwa barafu. Upo na mimi, hakuna kitakachoharibika eh? Mimi ndio Kazi Moto Madiba, mwamba wa miamba. Usina wasiwasi, mwanao atapatikana. Uko tayari kwa kazi?
Niko tayari na kusikiliza wewe tu. Sema chochote usemacho.
Ewa. Sasa kama uko tayari, tunaanzia kwangu, tunamalizia kwako. Upo tayari?
Niko tayari hata sasa hivi, mguu wako mguu wangu.
Tuondoke, tuondoke.
Naona kama umechelewa, hebu twende bwana.
Mama Mboni, karibu sana Mama Mboni. Hapa ndio nyumbani kwako. Kama tulivyozungumza, tutaanzia hapa alafu tutakwenda kumalizia kwako.
Hiyo haina shida mzee Madiba. Kikubwa usalama tu wa mwanangu.
Nilishakwambia eh?
Kama tulivyokubaliana, midamu tuko wenyewe, tutasaidiana bila matatizo yoyote. Sawa? Maana yake tusaidiane, mimi nikusaidie wewe, wewe unisaidie mimi. Mambo yatakuwa yamekwenda.
Nimekuelewa Madiba.
Nilishakwambia kila kitu. Kilichobaki ni kuwa jasiri na kuwa na moyo na ukakamavu. Umenielewa?
Hapo nimekuelewa Madiba. Nitafanya vile utakavyo wewe.
Sasa kama tulivyokubaliana, tunaanzia hapa, tunamalizia kwako. Sasa ingia ndani.
Asante.
Umefanya nini mama Mboni? Eh? Wewe ni mtu mkubwa. Eh? Unatakiwa uzungumze. Unakuwa kama mtoto mdogo. Unatakiwa uzungumze taratibu, angalia majirani wanavyotuangalia huko.
Naomba unisikilize vizuri wewe mzee. Shida nilokuwa nayo mimi sio nafasi ya kupoteza utu wangu. Mimi ni mwanamke ninayejiheshimu na pia ni mama wa familia ninayejali utu wangu na heshima yangu. Siwezi kujizalilisha kiasi hicho.
Ah. Mama Mboni, sisi ni watu wazima. Unachotakiwa wewe ni kuzungumza taratibu. Eh? Unazungumza kwa maneno mengi mpaka majirani wanatuangalia. Eh? Fanya kila kitakachowezekana. Watu wasijue, sisi tuendelee na mambo yetu. Umeendelea mama?
Madiba, nilikuheshimu kama baba yangu mzazi, lakini kumbe mtu mzima mwenye akili za kitoto.
Usizungumze hivyo mkubwa mwenzangu. Eh? Wewe ni mtu mzima. Yaani nini kutatarika tatarika mpaka watu wanatusikiliza? Eh? Kinachotakiwa hapa ni wewe kunistiri na wewe ni kustiri. Wewe ni mtu mzima bwana.
Ni kweli nilihitaji unisaidie, lakini sio msaada unaotaka kuutoa wewe. Wewe mbona mtu mzima usiyekuwa na ustaarabu? Mimi nilidhani utu uzima wako huo ungekuwa una busara, kumbe bure kabisa. Ama kweli busara si ndevu. Po.
Eh? Mimi nilichotaka mimi tuzungumze taratibu, watu wasijue, tusaidiane mimi na wewe ili mambo yetu sasa yaende sawa sawa. Mama Mboni, wewe ni mtu mzima. Waarabu wa Pemba hujuana kwa vilemba. Wewe ni vitu vingapi vimepita mbele ya uso wako?
Kwa taarifa yako, ili swala sitaacha lipite hivi hivi, maana umeuvuruga moyo wangu. Ndio unanitumbulia mimacho. Ila nashukuru umenifumbua macho na umenifanya niweze kujua si kila babu ni mzee, maana kuna mababu na mababu jinga kama wewe.
Mama Mboni. Habari yako mama?
Nzuri, habari yako mwanangu?
Mimi mzima. Vipi mamangu, mbona hivyo? Una tatizo gani?
Ni kweli mwanangu, nina matatizo makubwa sana pale nyumbani.
Mboni amepotea katika mazingira yasiyo ya kawaida.
Mboni ametoweka? Jamani, una maana gani kuzungumza hivyo?
Mboni amepotea kimaujiza. Hapa nilipo hapa naelekea kwa mwenyekiti ili niweze kupata msaada.
Sasa una taratibu gani ukitoka kwa mwenyekiti? Maana hilo jambo ninavyoliona mimi ni la kishirikina hilo. Sawa? Na binti mkubwa kama Mboni hawezi kupotea hivi hivi.
Kiukweli mimi mwenyewe nimechanganyikiwa na sijui nini cha kufanya. Yaani hata sielewi. Na ukizingatia pale nyumbani nimebaki mwenyewe sasa hivi. Sina hata msaada wa karibu.
Maskini, pole sana. Ehe. Vipi baba Mboni naye anazungumza nini juu ya hili?
Mwanangu wewe, babake hayupo. Alielekea huko mjini toka atoke huu mwezi sasa. Si wa salamu wala cha kutujulia hali. Na inasemekana ameoa mwanamke mwingine.
Ondoa shaka mamangu, wala usiwe na wasiwasi. Mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe mama yangu mpaka mwisho wa hili tatizo, na wala usijihisi upo mwenyewe.
Nitashukuru sana baba yangu.
Wala usiwe na wasiwasi mama yangu. Sasa tuelekee kwa mwenyekiti, na tukitoka huko kuna wazo nataka nikushauri.
Mwanangu, wazo gani hilo?
Sijui kama utanikubalia mamangu, maana hili jambo lenyewe ni la kimila. Ingawaje watu wengi huwa hawapendi kulifanya, ila panapokuwa na tatizo hatuna budi kulifanya. Ingawaje hatutakiwi kulifanya, ni kama sehemu ya maisha yetu.
Yaani mimi hapa mwanangu niko tayari kufanya jambo lolote lile kwa lengo na hakikisha nampata mwanangu. Baba, hujui tu moyo wangu una maumivu kiasi gani. Nahisi kama nimewekewa moto kwenye kifua changu.
Sawa mamangu, mimi nimekuelewa vizuri kabisa. Sasa tutakaporudi kwa mwenyekiti, inatakiwa tuelekee kwa mtaalamu. Huko sisi tutakwenda kujua nini kilichotokea. Kama kuna mtu amemchukua, basi tutajua.
Sasa mwanangu, huyo mtaalamu tutampata wapi?
Mamangu, hilo niachie mimi. Wewe ondoa hofu kabisa. Huyu mtaalamu yupo na atatusaidia. Wewe usiwe na mashaka kabisa juu ya hilo mamangu.
Siri ipo kwenye kifua changu mwanangu. Siwezi kukuahidi sasa hivi, lakini jua yote utakayonisaidia lazima nije kukulipa fadhila baba.
Hapana mamangu, mimi nafanya jambo hili ni kama msaada upande wako, na wala sihitaji kulipwa kitu chochote kile, na sioni sababu ya kuendelea kukaa hapa tukawa tunazungumza mambo mengi. Hebu twende kwa mwenyekiti kwanza.
Asante mwanangu, nashukuru.
Bwana, mimi nimekuja na ujio, nimekuja na huyu mama ana yake ambayo anamsibu. Nadhani itabidi aeleze mwenyewe nini kilichomkuta.
Haya mama Mboni, niambie kuna nini tena jamani? Kulikoni?
Bihodari, unavyoniona hapa mwenzio, tangia jana sijatia kitu chochote tumboni.
Kulikoni?
Mwanangu kapotea katika mazingira ambayo hata siyaelewi.
Amepotea? Nani?
Mboni. Yaani nimetoka zangu pale nyumbani nimewaacha na rafiki yake. Nimeshuka zangu bondoni nikamtafutie kisamvu, maana bibi yule alikuwa hali mboga yoyote.
Zaidi ya kisamvu. Sasa narudi pale sikuwakuta wote wawili. Nakaa kidogo naona mwenzake anakuja na kilio. Vipi? Mboni amepotea.
Mama Mboni? Huyu Mboni alikuwa anaumwa nini?
Yaani hata ugonjwa haueleweki mamangu.
Hana mimba huyu?
Hana mimba, hana chochote.
Bwana Ndega, habari ndio hiyo.
Hapa cha kufanya bwana, hatuna jinsi kwa sababu maji yashamwagika, inatakiwa lazima tu hayazoleke.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Umeona? Sasa ninachokiona mimi kuanzia sasa hivi hapa tulipo, ikiwezekana tupige hata mbiu. Sawa? Ili mradi twende chaka hadi chaka, nyumba hadi nyumba, mpaka tunahakikisha Mboni anapatikana.
Kwanza nataka niulize, huyu nani huyu Mboni huyu alikuwa na miaka mingapi?
Mwanangu binti mkubwa kabisa, binti wa kuolewa, ana miaka 18 mama.
Hapo pana kasoro hapo. Bwana Ndege, unalionaje hili?
Ninachokiona mimi mwenyekiti, sisi wewe ndio tegemeo letu Unaona?
haswa.
Kwa hiyo ni sisi mwongozo mzima wa msafara wetu sisi tunautegemea kutoka kwako.
Inshallah, inshallah. Huyu ni lazima yuko katika kijiji hiki hiki, kama hayupo katika kijiji hiki yuko kijiji cha pili.
Kweli.
Sawa sawa.
Mimi nina vijana wangu mgambo pamoja na raia, wazee, watoto, vijana, wote tutamwaga wote kwenda katika vijiji jirani huko, kwenda kutafuta nyumba hadi nyumba.
Sawa.
Nyumba, mimi nina madaraka hayo ya kusema kwamba nyumba hadi nyumba, na Mboni atapatikana.
Yaani hata kama utapata vijana watataka pesa, mimi niko tayari nikalime miraba huko ili mradi nije nipate hizo hela kuwapa vijana wanisaidie kumtafuta mwanangu. Yaani sina amani dada yangu.
Oh. Pole.
Asante.
Pole.
Sijapoa mpaka nimuone.
Basi haina tatizo. Mradi umesema hivyo basi ya mgambo itapigwa hapa. Watu watamiminika, watakwenda kwenye vijiji jirani, atatafutwa Mboni.
Sawa, nisaidie mwenyekiti. Yaani hapa kijijini sisi tunakutegemea wewe ndio serikali yetu.
Nitakusaidia mwanangu. Inshallah, inshallah, ndio maana umefika hapa.
Sawa.
Bwana Ndega, mimi nishalipokea. Mimi naona tukae kama kwenye saa 11 12 ya mgambo ipigwe.
Sawa, basi
Mgambo waingie hapa, wakishaingia hapa tunawasambaza.
Basi wakati tunasubiri la mgambo, acha mimi jukumu nianze kulivalia njuga bado mapema.
Sawa sawa bwana Ndega.
Sasa sasa wewe mama, twende afu tutajua tunaanzia wapi.
Yaani mwenyekiti, namshukuru sana mzee huyu baba. Haki ya Mungu.
Asante, asante.
Maana nilikuwa yani nguvu zote zimenishia na yule bwana yule naye mume wangu si unamjua yule. Kanikimbia yuko huko mjini mpaka leo simuoni. Yaani bila ya huyu hivi mbona ningekuwa nimetembea mikono kichwani, oi wewe oi wewe, lakini uongo unanipa nguvu.
Kwani yule mume kakukimbia?
Kanikimbia leo ndugu yangu na uzee kijijini tunanuka vumbi.
Kama taarifa kwa mwenyekiti ndo tumeshatoka kutoa. Kitu kilichobaki twende kwa mtaalamu ili yeye akatuambie nini kinachoendelea ili tujue cha kufanya.
Kiukweli nashukuru sana kwa msaada ulionipa. Maana nilikuwa sina msaada wowote ule. Msaada ulionipa yani umekuja mithili ya malaika toka kwa Mungu.
Haina tabu mama Mboni. Sisi binadamu, unajua binadamu tumeumbwa ili tusaidiane na tunapaswa kusaidiana pale linapotokea tatizo, mwanzo mwisho.
Babangu, swala la msaada si moyo. Kama ingekuwa moyo kila mtu anao. Swala la msaada ni swala la imani. Hapo ndipo utakapojua kuna watu na viatu.
Aha. Basi sawa, mimi ninadhani nitakuwa nimekuelewa.
Kweli nimeamini wanawake ni vichwa vya wenda wazimu. Wewe ulikuwa kwangu wewe na ukajifanya malaika usiojua kitu. Sasa hapa unafanya nini kati ya wewe na wewe? Unafanya nini hapa?
Naomba unisikilize we mzee, tena kaa mbali na sitaki uingie kwenye maisha yangu. Wewe si umeshindwa kunipa msaada wewe? Sasa nini unanifuatilia fuatilia kwenye maisha yangu eh?
Mbega, hivi hapa kijijini umekosa mwanamke wa kuongea naye mpaka uje kukaa na huyo mwanamke unaongea, unajua kabisa ana mwanaume wake eh?
Naomba unisikilize we mzee, usije ukategemea uchawi wako na ushirikina Ukadhani unaweza ukafanya jambo lolote hapa kijijini. Wewe umemweza Ngalo tu, sijui unanielewa, ila mimi hauniwezi. Hivi mzee kama wewe unakosaje kuwa na hekima na busara katika kijiji chetu?
Busara. Busara wewe unazijua? Busara ni kutembea na mke wa mtu. Sasa nisikilize. Nitamwaga machafu yenu yote hadharani mchana kweupe.
Hainitishi wala kunikosesha amani. Ulivyozani ulivyokuwa mshenzi wewe, ukadhani na wenzako wote washenzi kama wewe. Wengine wastaarabu wana roho zao kutoka kwa Mungu babu.
Mshenzi? Unaniita mimi mshenzi? Kama mimi ni mshenzi, nitakuonyesha ushenzi wangu, na ndipo utakaponitambua mimi ndio Kazimoto Madiba.
Sikiliza we mzee, amani haipatikani ila kwa ncha ya upanga. Sasa kama wewe Madiba, mimi Mabutu Sesese Koazobanga. Pita juu nipite chini, pita kati nipite pembeni, na hapo ndipo utakapojua kama kufuga ndevu na kufuga ng'ombe ipi yenye faida.
Ngoma ya kitoto haikeshi baba. Ukimuona mtu amekoka moto hapo, lakini utaona moshi na wenyewe unapanda. Sasa kama kuna mambo ambayo tayari mmeamua kuyafanya kwangu, fanyeni.
Ndega, hatupaswi kuongea na chizi aliyepotea. Mimi nadhani tuendelee tu na safari yetu. Ndega, achana naye huyu, atatupotezea muda, tuende zetu. Kwanza anapotuchekesha. Kama chizi kaona jalala jetu.
Mama Mboni, mpaka hapa tulipofikia sio pabaya, ila kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu ili atunyoshee mambo yetu yaende kirahisi kabisa.
Sijui hata nikushukuru vipi baba yangu, maana nilijiona mnyonge katika jangwa lisilo na maji. Ama kwa hakika wewe umekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Sijui hata nikushukuru vipi.
Mama Mboni, wala usijali na usiwe na wasiwasi kabisa juu yangu. Nimeahidi nitakusaidia na nitakusaidia mpaka mwisho wa tatizo hili.
Ndega baba yangu, sijui hata nikwambie nini, ila yangu moyoni.
Basi mama yangu, mimi naona haina haja ya kupoteza muda kwenye kikao hiki. Kama kutembea tumeshatembea sana, naomba tu nikuache upumzike ili na mimi niende nikatafute riziki. Ila kesho asubuhi na mapema nitakupitia hapa ili twende tukatimize yanayopaswa kutimizwa. Ila na imani yangu Mboni atapatikana akiwa salama kabisa.
Ndega, najitahidi kujizuia, lakini kuna muda nashindwa. Kila nifikiriapo mwanangu, yani roho inaniuma sana yani.
Tambua kitu kimoja Mama Mboni, hao ndio walimwengu. Sawa? Na sisi binadamu, hakuna binadamu yoyote anaweza kuishi pasipokuwa na adui. Na hayo Ndiyo maisha halisi tunayoishi nayo sisi huku kijijini kwetu.
Hivi nimewakosea nini mimi? Ha? Kosa langu liko wapi? Yaani mpaka wanafikia kunifanyia haya wanayonifanyia. Mbona walimwengu wananitafuta la rohoni mimi?
Haina haja ya kumtafuta mchawi nani, ikiwa tumeshagundua kila kitu. Kikubwa tunachotakiwa sisi kupambana nacho ni kuhakikisha Mboni anapatikana.
Nashukuru sana baba yangu kwa kunipa faraja katika moyo wangu, na umenitia nguvu na kunirudisha katika ile hali ya kujiamini ya kumtafuta mwanangu. Yaani nakushukuru sana baba yangu.
Basi haina haja ya kushukuru sana mama Mboni. Kama nilivyokuambia mwanzo, nimejitolea kukusaidia na nitakusaidia mpaka mwisho, na wala wewe usijihisi upo mpweke, tupo pamoja mamangu, sawa?
Yaani nimeishiwa hata maneno ya kutoa shukrani kwako, sijui hata niseme nini. Ila naomba tu niseme nakushukuru sana.
Basi sawa mama, mimi nimekuelewa. Acha mimi niende, ila wewe pumzike hapa, kesho nitakuja kukuchukua.
Inshallah, tuombe Mungu atuamshe salama.
Haya, baki salama.
Na kila la heri.
Inshallah.
Yatakuchwea kwa jeuri yako na kiburi chako. Na hiyo ndio tanzia. Na huo ndio mwanzo wa tanzia, kati na mwisho haujafika. Ndio maneno ya Kiswahili yalipopata maana. Usitukane wakunga na uzazi ungalipo.
Simjui mkunga wala kungwi, na sijawaomba msaada wenu wachawi wakubwa nyinyi. Na kama mmedhamiria kumpoteza mwanangu, basi mjipange. Hivi uchawi mnawasaidia nini nyinyi? Sasa basi nisikilize vizuri, mkataarifiane kwa vikao ili taarifa ifike kwa wachawi wote wa hapa kijijini, na mwanangu mtamrudisha nyinyi.
Kapu tupu halipokelewi, na huwezi kutafuna bila kubugia kitu kinywani. Na siku zote kinywa jumba la maneno. Zungumza hayo utakayotaka kuyazungumza, lakini mdomo wako utakuponza. Si kila neno lina maana. Chunga sana kinywa chako kisije kuwa ndio kaburi lako.
Kifo ni kawaida kwa binadamu. Hakuna binadamu atakayeishi milele katika ulimwengu huu. Na chakula cha mwenye dhambi hula kwa mkonoe. Uwe mchawi wewe, uwe jini wewe bibi unaniangalia, uwe shetani, huwezi kushindana na kudra za Mungu. Mungu pekee ana uwezo wa kufanya lile alitakalo, lazima liwe. Hivyo hamnitishi kwa ujinga wenu.
Hicho unachokitafuta kwangu umeshakipata. Chokochoko zako kwangu zimeshapata mahali stahiki. Mimi ndio Binondo, nitakuonyesha.
Kama wewe Binondo, mimi Bimoto. Haunitingishi na wala kuniangusha. Tena nawaeleza, hata mpindue nyumba na ardhi, sitowasujudia. Na mwanangu mimi hamtamfanya chochote kile. Washenzi wakubwa nyinyi.
Unavyojivuna kwa nguvu ya makapi, hujui lolote. Na atambaye wakati wa kwenda hurudi analia. Na shujaa wa kweli huvikabili vita wakati wa mapambano.
Kishindo kisicho mlio hakinitishi. Na maneno yako kwangu mimi ni kama hadithi za kwagu na kwaguzi. Kwa taarifa yako, mimi nimelelewa na mchawi, na uchawi huo huo ndio ulionikuza mimi. Sitashangaa kufa kwa uchawi bibi, eh?
Siku zote marehemu huwa mbishi na jeuri ndio chanzo cha matatizo.
Maji ya bahari hayaondoi kiu. Hautanitingisha wala kuniangusha. Mwenye uwezo huo ni Mola pekee na si kiumbe chochote kilichopo hapa chini ya jua. Mnajitia malaika aliyakuwa ni mashetani. Ha! Liangalie kwanza na uso lake.
Umeuwasha moto wa petroli. Wewe umeuwasha moto palipo na petroli. Na kama ulikuwa hujui, palipo na nyoka lazima na panya na kuwepo. Sasa wewe ndio panya niliyekuwa nakusaka.
Sina muda mchafu wa kusikiliza domo lako. Kama wewe unajitia kiwembe, nyoa nywele zangu alafu tuonyeshane. Kama wewe unaogelea baharini, mimi nchi kavu. Kwa heri Kigagula, sio bibi bani kupa bebia na kipawasha.
Ubaya, uongo, fitina zimekuwa nguzo kwa wanadamu.
Kigagula.
Uchawi, mateso, shirikina bado naviona mbele yangu.
Mama Mboni, hatupaswi kukata tamaa kabisa. Yaani kama kazi ndio kwanza inaanza, tumeshatoka upande huu, sasa tuingie upande huu.
Ndega babangu, kiukweli moyo wangu umeishiwa nguvu kabisa. Yaani sina tumaini lolote lile la kumpata mwanangu.
Haupaswi kuzungumza maneno hayo. Wewe unajua unapozungumza umeishiwa nguvu, hata mimi mwenyewe unanishusha kwenye mudi ya kazi. Sijui umenielewa? Inatakiwa lazima uvae moyo wa ujasiri na nia na kupambana. Mimi na uhakika kabisa Mungu atashusha heri yake.
Hebu angalia, tumezunguka kote, tumetembea, tumeyavula mipoli yote hii, hakuna dalili yoyote ile ya kumpata mtoto wangu Mboni. Cha udele wangu mimi jamani.
Tusiangalie hayo mama Mboni, tusijipe moyo wa kushindwa. Sijui umenielewa? Inatakiwa tujipe moyo wa kushinda, kwa sababu kila jambo lina nia yake na kila nia ina jambo lake. Sijui umenielewa?
Sawa, nimekuelewa, lakini yataka moyo sana.
Usiwe na wasiwasi juu ya hilo. Sijui umenielewa? Tumeanza na mpango wa kwanza, bado mpango wa pili. Mimi ninachokuomba mama yangu, yani usiwe na mashaka kabisa, naamini tutafanikiwa. Sawa mamangu?
Uchawi, mateso, shirikina bado naviona mbele yangu.
Tuendelee na mapambano. Maana ndio hivyo.
Mboni niongoze niendapo, mboni yangu nitazame nionapo, mboni.
Unajua nakupenda sababu kama na bwana. Sasa
Ndega mwanangu, mwanangu,
wewe vipi?
nimemwona mwanangu kapita pale, kapita.
Ah, tafadhali bwana.
Mwanangu nimemuona, nimemuona,
Hebu twende twende. Umemwona yuko wapi mama wewe?
nimemuona hapa hapa kwa macho yangu mawili mwanangu. Mboni, umejificha wapi mama?
Huko mimi nimetoka huko, hebu kwanza njoo bwana.
Mwanangu nimemuona, Mboni kajificha wapi jamani? Mwanangu Mboni, Mboni.
Hebu kwanza simama. Simama. Unajua utakuwa unaanza kuona mawenge mawenge.
Kapita mwanangu, Ndega umemwona kwa macho yangu mawili Ndega kapita.
Basi twende tumtafute huku, twende tumwangalie huku. Twende tumwangalie. Kwani tatizo liko wapi? Sisi ndio tunafanya hivyo ili sisi tumuone.
Mwanangu mimi anakula nini porini huko? Kama kweli walimwengu hawana huruma. Nakosea nini mimi?
Hebu angalia kwa. Vipi, hamna kitu?
Huko hamna.
Twende twende, usikate tamaa. Twende, usichoke, twende.
La nini mwana?
Mama Mboni, mi nadhani hapa turudi kwanza nyumbani tukapumzike, maana kama kutafuta tumeshatafuta sana bila mafanikio yoyote. Sasa basi, nahisi turudi kwanza tukapumzike ili tupate kujipanga kuendelea na zoezi letu baadaye.
Ndega baba yangu, unajua bado moyo wangu una hofu. Uonavyo wewe. Hivi kweli mwanangu Mboni atarudi akiwa salama baba?
Mama Mboni, wewe upaswi kuzungumza maneno hayo. Jitihada zote unazoziona hizi, sisi tunahangaika usiku mchana, jua letu ni kuhakikisha Mboni anarudi katika mikono yetu. Sijui umenielewa? Alafu haupaswi kukata tamaa mama yangu, angali uhai. Inatakiwa lazima uvae moyo wa kijasiri na tupambane kweli kweli. Mboni atarudi nyumbani tu mamangu. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Ila babangu wewe hujui tu. Yaani moyo wangu mimi unaumia sana. Kila nimkumbukapo mwanangu, cha udele wangu mimi. Yaani nashindwa hata kuelewa nini kimempata mwanangu.
Unajua unachokifanya wewe hicho sasa ni uchulo. Unajua zoezi hili wewe kadri unavyokuwa mnyonge, muda mwingi unalia, yaani wewe ndio unasababisha ili zoezi linazidi kuwa gumu. Kwa nini hauvai moyo wa kupambana? Eh? Pambana, vaa moyo wa kijasiri, tuhakikishe tunapigana mpaka Mboni atapatikana tu. Mimi bado wakikaona, mimi nakwambia ukweli kabisa mamangu. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Basi sio ni sababu ya sisi tena kuendelea hapa kupoteza muda. Hebu twende tukajipange. Nina uhakika baadaye tutakaporudi kwenye zoezi letu kila kitu kitakwenda kama tunavyotaka wenyewe.
Sawa.
Maana ujue tunaweza tukawa tunatafuta sana alafu akili zetu zikafeli.
Yaani hapa nilipo akili yangu haifanyi.
Mimi nipo, usiwe na wasiwasi.
Yaani nahangaika mithili ya panga bovu.
Machozi ni jambo la hisia lililogusa moyo wako, wala usihuzunike mamaangu. Faraja ndiyo sehemu ya maisha yako.
Hivi wewe ni nani hasa?
Siku zote tumaini hujengwa na imani iliyojengeka ndani ya roho. Mimi ni fadhila iliyojengwa na Mboni miaka 5 iliyopita. Jina langu ni Chilolo.
Chilolo? Unataka nini hapa kwangu? Au ndo tayari unatumiwa na watu wabaya? Umetuma kuja kunifanyia ubaya hapa kwangu?
Afanyiwaye fadhila hupaswa ulipa hisani. Wala usilie mama yangu, nipo hapa kwa ajili ya kumsaidia dada yangu Mboni.
Na kimo chako hivyo na udogo wako huo, utawezaje kumsaidia mwanangu Mboni? Cha udele wangu mimi.
Macho msaliti kwa asiye tafakari. Jibu la swali uliloliuliza lipo ndani ya uwezo wangu.
Hivi Chilolo, unachokisema ni kweli au niko tu kwenye mawazo ya mawenge mawenge ya kumwaza mwanangu?
Wasiwasi hujenga uoga na uoga ni adui.
Haya, yuko wapi sasa?
Kisima alichonielekeza yule mtoto ndo hiki hapa. Mbona haonekani?
Kwani mama Mboni, unajua sasa hivi mimi nakuona unachanganyikiwa. Hebu jaribu kutuliza akili zako, eh? Kwa nini wewe unakuwa unakurupuka kurupuka tu kwenye mambo yako? Sasa wewe kama alikwambia yupo hapa, haya yuko wapi sasa?
Ndega, yani hata ungekuwa wewe, kwa jinsi yule mtoto alivyokuja nyumbani na maneno aliyokuwa akiyatamka kama mtu mzima, na ndio maana nimemwamini, kaniambia lazima saa 7 mchana nikukute kisimani.
Sawa sawa, mimi nimekuelewa, eh? Lakini sasa labda tuulizane mimi na wewe, kama saa 7 tukute hapa, sisi hapa tumeshafika muda mrefu, alafu wewe kwa nini unapenda kusikiliza watoto wadogo? Kwa nini ujaribu kufanya vitu ambavyo viendane na tukio halisi?
Ndega, sijachanganyikiwa hapa nilipo. Sijanywa pombe mie, sijanywa toga kusema ndo limeamka labda limenilewesha, na akili zangu timamu. Yule mtoto kaniambia saa 7 njoo kisimani.
Saa 7 si ndio hii? Haya, mwite. Mimi nakaa chini hapa.
Au atatokea pale kwenye maji, ndani ya maji pale.
Na ndio maana nikakwambia wewe unachanganyikiwa. Sasa mtoto humu ndani ya maji anakaaje? Huyo tena kawa samaki.
Imani yangu inasema kwamba Mboni atarudi tu.
Sawa, sisi ndio tunamsubiri. Lakini vitu ambavyo unavifanyia mimi sivielewi kabisa yani. Haki ya Mungu tena nakwambia.
Poleni kwa kumsubiri. Kazi yetu ndio tunafanyia. Msimuongeleshe chochote, mpelekeni nyumbani akapumzike.
Vipi huyo amekunywa uji?
Nishamkorogea viuji vya pilipili manga hapo, nimemwogesha, kavinywa viuji, saizi kapumzika kwa amelala.
Mungu ashukuriwe sana.
Yaani ashukuriwe sana kwa kweli. Ndega baba yangu, sina lingine la kukuambia zaidi ya kukushukuru na kukupa asante kwa ujasiri uliouonesha. Yaani kupitia hili umenifunza kitu. Usimdharau mtu yeyote yule, kwa maana huijui kesho yako baba.
Mama Mboni, haina haja ya kunishukuru kiasi hicho. Anayepasa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiyo aliyosababisha haya yote haya.
Unayozungumza Ndega ni kweli, lakini Mungu huwatumia watu ili kufanikisha yale anayoyakusudia. Yaani kiukweli Ndega, umekuwa mtu muhimu sana katika maisha yangu. Yaani umechukua nafasi kubwa sana kwenye familia yangu. Yaani nakushukuru sana tena sana.
Hivyo ndivyo binadamu tunavyopaswa kuishi. Unajua, unapomuona mwenzako amepatwa na matatizo, tukiwa kama binadamu, basi yatupasa kumsaidia kwa hali na mali, na hivyo ndivyo Mungu alivyotuagiza sisi tuishi hivyo.
Hapo hapo kwenye swala la msaada, tunachokiangalia ni imani baba. Kuna watu wengine hawana imani kabisa. Kumsaidia binadamu mwenzake, yani imekuwa ni jambo la kuhitaji fadhila. Alichonifanyia mzee Madiba sitaweza kusahau kamwe. Yaani mzee mshenzi yule, muonekano wake na tabia alizonazo yani ni tofauti kabisa, yani hafanani.
Yaani nikwambia kitu Mama Mboni, hakuna kitu kinachonichefua mimi kama nikisikia jina la huyo mzee. Yaani huyo mzee hana busara, hana hekima hata kidogo. Mimi nakwambia hafai hata kukaa katika kijiji chetu, kwa sababu ukimwangalia huyu mzee sio binadamu wa kawaida.
Unayoyasema hapo mimi nimeyashuhudia, sio kwamba nimeyasikia kwa mtu labda wamekaa huko wameongea. Alichotaka kukifanya kwangu yani ni utoto na ni ujinga uliopitiliza. Kiukweli namchukia sana yule mzee, yani namchukia sana. Sijui ni mzee gani asiyejua maana ya uzee wake.
Mama Mboni, sisi binadamu hatufanani. Kama unavyoona vidole vyako vya mikono, basi binadamu ndivyo tulivyo, hatuwezi kufanana kamwe.
Ndega babangu, moyo wangu haukuwahi kupata faraja hata siku moja, lakini tokea ulivyoanza kunisaidia, yani najihisi mwenye amani na furaha iliyopitiliza. Yani sina neno lingine ninaloweza kukuambia zaidi ya asante na kukushukuru mpaka naingia kaburini.
Toka mwanzo nakwambia haupaswi kumshukuru hivyo binadamu mwenzio. Unaweza ukajikuta unampa cheo cha uungu. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa babangu.
Unajua sisi wote tunapaswa kumtegemea mtu mmoja. Methali Mboni amepatikana. Sawa? Basi sisi wote kwa pamoja inatakiwa tumuombe dua Mwenyezi Mungu, tumshukuru kwa yale yote aliyotufanyia.
Sawa, nimekuelewa babangu. Naam.
Sawa. Sasa mimi naomba ruksa niende nikapambane katika maisha ya kawaida ya kutafuta riziki. Ila panapo majaliwa kesho asubuhi na mapema nitakuja kwa ajili ya hayo.
Sawa. Mimi nikutakie mizunguko mema na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika mambo yako, ukafanikiwe, upate riziki yako ya halali.
Nashukuru.
Karibu sana. Yaani jisikie hapa uko nyumbani.
Haya, asante.
Yaani wewe ndio faraja yangu.
Asante sana.
Asante sana babangu. Namshukuru kweli huyu kijana. Namshukuru sana huyu baba.
Bado analala huyu chaudele wangu. Mboni yangu mie, maana nilikuwa jicho hata lioni vizuri. Ai.
Mama! Mama! Mama!
Ha! Mwanangu. Mboni mama. Mboni mwanangu. Mungu atukuzwe. Asante Mungu kwa kunirudishia Chabele wangu.
Mama, kuna nini? Nani aliyerudisha?
Mboni mwanangu, wewe ulipotea. Na tangu nikuone leo ni siku ya pili sasa.
Mama, mbona unaongea vitu ambavyo mimi sivielewi? Mimi nilipotea?
Mboni, hujielewi? Eh? Huna kumbukumbu yoyote inayokujia kichwani kwako?
Kwani mama, nini kilichotokea? Hebu niweke wazi mamangu.
Mboni mwanangu, wala usijali. Nitakueleza kila kitu. Lakini kwa sasa naomba pumzisha kichwa chako.
Sawa mama. Lakini kwa sasa sihitaji kupumzika. Kuna mtu nahitaji nikamuone. Sina hakika na ndoto niliyoota usiku wa kuamkia leo. Inanitisha sana mamangu.
Ndoto gani hiyo mwanangu?
Kuna katoto nimekaota. Kiuhalisia namfahamu na nafahamu anapoishi. Mama, nimekaota kamefariki. Lakini kabla hajafariki kaliniambia nikataje jina lake.
Umemwota mtoto?
Mtoto mama. Kalivaa kaniki nyeusi, kitambaa chekundu kichwani na pia kalikuwa na fimbo.
Chilolo. Chilolo.
Chilolo unamjua mama?
Wewe unamjua Chilolo?
Namfahamu na namfahamu hadi mama yake.
Huyo ndo mwokozi wangu na wako pia. Nahitaji kwenda kuonana naye haraka iwezekanavyo mwanangu.
Mama, mbona unazidi kunichanganya? Mbona sikuelewi mama?
Mboni, sitaki kuulizwa chochote. Nahitaji kumuona huyo mtoto sasa hivi.
Hilo halina shida. Lakini je, unaenda kuzungumza naye nini?
Mboni, nimekwambia sihitaji swali wala jibu. Ninachohitaji kwa hivi sasa ni kwenda kumuona Chilolo.
Mimi siondoki. Na siwezi kwenda mpaka uniambie kuna nini.
Mwanangu, utakapofika huko ndipo utakapoelewa kila kitu mwanangu. Wewe twende tu.
Sio huko sasa, ni huko.
Habari yako bwana Ndogo? Uliyejimilikisha mke wa mtu tena kwa ndoa isiyokuwa na shehe wala walii.
Hivi nyinyi watu wa kijiji hiki, mtaacha lini kufuatilia mambo yasiyowahusu? Haya hayawahusu. Kama una kazi ya kufanya, nenda kalime mpunga. Majungu na fitina havitakusaidia kitu.
Sisi tunafuatilia masuala ya watu. Nyie watu ndio viatu kwa mambo mnayoyafanya. Hivi wewe na utu uzima wako umekosa wanawake wote waliopo hapa, uende ukaoe mwanamke aliolewa na mwanaume mwenzio?
Hamjui na hamtajua. Mtabaki kugunaguna tu mpaka siku mnaingia kaburini.
Penye ukweli lazima tuongee ukweli. Wewe tabia yako mbaya, tena haifai hata kwa kulumagia. Na mwenye mali yake akirudi lazima tumwambie ukweli.
Ukweli gani unaojua wewe? Ha? Hivi nyinyi mbona mnakuwa watu wazima msiokuwa na hekima? Leo ndio naamini kuzeeka sio cheo.
Itanisaidia sana, maana mwenye neno hatembei tumbo bure. Mnapaswa kumuonea huruma mwanaume mwenzenu. Hivi mnavyofanya mkifanyiwa nyinyi kitawafurahisha? Maana usipende kumfanyia jambo ambalo wewe hupendi kutendewa.
Nisikilize wewe bibi, huna neno la kuzungumza na mimi. Na kaa ukijua gome la udi si la nunuka uvundo.
Hebu mwangalie sura lake ile kama jungu la kafara.
Mchimba kaburi kamwe haogopi maiti, na nazi si kokochi. Usinipotezee muda wangu, mbavu wewe.
Sijui hata niseme nini mwanangu kwa furaha nilokuwa nayo kwa wewe binti yangu kurudi ukiwa salama. Maana mwanangu, unavyoniona hapa palikuwa hapaliki, hapalaliki, maji hayanyweki, yani roho yangu juu juu tu kama mtu anayeogea nje mwanangu.
Mama bwana, maneno yako. Kikubwa mama yangu ni kumshukuru Mungu kwa yale yote aliyonitendea, na Mungu huyaona yote atendayo wanadamu, na yeye pekee ndo anapaswa kuomba msaada.
Ni kweli mwanangu,
Uchawi, mateso,
ila walimwengu sitowasahau, hususani watu wa hapa kijijini. Kwa kile walichokifanya kwako, nitapambana kuhakikisha nani aliyekufanyia ubaya huu mwanangu.
Mama, haina haja ya kufanya hayo yote kama kila kitu kiko sawa na mimi mwanao niko salama. Usivitoe vitu vilivyo gizani, kama havionekani mamangu, haina haja ya kuvitazama.
Mwanangu, ukitaka kutibu tatizo lazima ujue chanzo cha tatizo. Na hauwezi kudanda mtini tawini bila kuanzia shinani mwanangu. Lazima tujue kiini cha tatizo.
Mama, kikubwa ni kumuomba Mungu kwa yale yote aliyonitendea. We mkabidhi yeye, yeye ndo mkuu wa kila kitu, na kama imani yako ikilala kwa Mungu hakuna kitakachokudhuru mamangu.
Si kama nakupinga mwanangu, mwana Mungu mwenyewe ametusii kwenye mafundisho yake. Mwanadamu anapaswa kuhangaika naye humnyoshea mambo yake. Na hakuna kitu kinachokuja bila jitihada, na Mungu humpa yule mwenye kujitahidi. Sawa mama?
Sasa mama, utamjuaje aliyetenda hayo yote?
Njia zipo nyingi mwanangu. Yaani tangia pale ulipopatwa na tatizo nimejifunza mengi sana. Mboni mwanangu, uchawi upo, wala usikatae. Wewe mwenyewe hapo ulirogwa. Yaani kukosa kale katoto kale kadogo kale kachilolo kale, nisingefanikisha kukupata mwanangu.
Hasa hapo nimeipata akili. Kwa nini tusimuulize Chilolo nini kilichonikuta? Nadhani atakuwa anajua kila kitu.
Hapo sasa umenipa akili. Na jambo uliloliongea ni jambo la msingi sana. Sasa cha kufanya mwanangu, tupike chakula kabisa, tule, yani tukae mpaka jua lipoe. Likishapoa jua jioni, tunaenda zetu kwa mama Chilolo. Huko tutapata jibu ya swali letu lililojifumba mwanangu. Sawa?
Sawa mama. Ila leo mama nina hamu ya mlenda. Ye. Tena nataka mlenda na kunde.
Una lolote? Lengo lako unataka usiku wangu mimi uwe mrefu. Unataka uje hapa unimwagie mishuzi. Una lolote mtoto?
Okay. Mama bwana, misemo yako mimi sitaki. Mimi nashuka bondeni kupata kuni.
Nikuache ende peke yako? Haiwezekani. Tuongozane mwanangu. Yasije kutokea mengine, furaha yangu ikatoweka. Hem, nisubiri mimi niinuke, wenukaji wenyewe wazee hapa taratibu.
Ovyo tunaenda hivi.
Sasa na mwanzo siwezi. Miba huko, ngoja nivae.
Karibuni wageni.
Asante, tunakaribia. Leo tumewakuta afadhali.
Karibuni wageni. Naona mmefika wakati mwafaka wa maandalizi.
Asante, tumeshakaribia mwana.
Haya tena, Chilolo na Mboni kama pete na kidole. Yaani hawa watu damu zao zimeendana. Yaani inafikia hatua Chilolo analala usiku kucha anamuongelea Mboni.
Chilolo mdogo wangu, umeniota?
Na kila nifanyacho dada naiona uso lako, na wewe ndiye tumaini langu la pekee katika ulimwengu huu.
Unaona? Yaani Chilolo na Mboni utasema aliona kipindi kile Mboni anaponisaidia nikiwa mjamzito.
Mama Chilolo, hawa ni malaika. Huyajua yote yaliyoko ardhini na hata mbinguni. Kiukweli Mungu amewapa uwezo mkubwa sana watoto.
Hata. Haya, karibuni. Mboni, naona leo umekuja na mgeni.
Mama, huyo si mgeni, ni Mama Mboni.
Mama Chilolo, mguu wangu huu leo kuja hapa kwako, nimekuja kwa lengo la kuonana na Chilolo. Kiukweli mwanao Chilolo ana miujiza na uwezo mkubwa sana.
Mama Mboni, miujiza?
Na hapa ninapozungumzia miujiza, usifikirie kwamba nazungumzia vitu vibaya, Mama Chilolo. Kiukweli mwanao huyu Chilolo amekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Yeye ndiye aliyefanikisha kumrudisha mwanangu Mboni alivyochukuliwa na watu wabaya kipindi kile. Yaani namshukuru kweli huyu mtoto.
Mama Mboni, hayo yazungumzayo kwangu ni mageni kabisa. Kiukweli nimekuwa ninapokea lawama kutoka kwa watu tofauti za kumzungumzia Chilolo anawatendea vitendo vibaya. Wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kuja kumuongelea mwanangu vizuri. Sijui hata kuna nini hapa.
Mama Chilolo, hivi unataka kuniambia yani hujui chochote kinachomhusu mwanao Chilolo?
Yaani sijui.
We Chilolo, tulia basi.
Mama Chilolo, mwanao ni mtoto wa tofauti sana. Ana miujiza isiyotazamika. Kama mtoto mdogo kama huyu anaweza kutenda haya aliyoyatenda.
Mama Mboni, umekuja kujua aliyemtendea mabaya Mboni?
Chilolo, umeyajuaje haya? Maana hatujazungumza chochote.
Akutazamaye uyaona yaliyo moyoni mwako, na akuangaliaye uyaona uyatendayo. Mimi niliwatazama.
Chilolo mimi ni mwanangu, lakini sijui chochote kuhusu mtoto wangu. Kweli haya ni maajabu ya ulimwenguni ya mama kuto kumjua mtotoe.
Kutenda ni kuifanya jambo kiusahihi, na kufanya ni kutenda jambo na bila kuwa na uhakika kwa kile unachokifanya.
Chilolo, bado hatujakuelewa, maana unazungumza maneno yenye mafumbo hadi tunashindwa kukuelewa.
Usimtafute mbaya aliyokutendea mabaya. Unapaswa kujikinga na ubaya yasije yakakudhuru. Hivi utatafuta wabaya ngapi?
Hapo hapo mwanangu, hicho kipengele ulichokiongea cha kujikinga hiko nimekielewa vyema kabisa. Swali linakuja, je, tutajilinda vipi mwanangu?
Mboni, niongoze niendapo, mboni yangu nitazame
Wala usiwe na wasiwasi, yote haya nitamaliza mimi. Naomba nipeleke kidogo.
Bondeni,
nionapo,
We Mboni, hebu
unaenda kufanya nini?
mboni niongoze niendapo, mboni yangu
mpeleke bwana mdogo wako huko anakohitaji. Wanapendana kama mapacha,
Chilolo, usimcheleweshe mwenzio, uwahi kurudi eh?
nitazame nionapo.
Ubaya, uongo, fitina
kama mapacha kasoro umri tu.
Yaani kwanza mimi natamani wangekuwa wamelingana.
zimekuwa nguzo kwa wanadamu.
Mungu aliwaunganisha tangia huko alivyowaumba.
Uchawi, mateso, shirikina bado naviona mbele yangu. Mboni, niongoze niendapo, mboni yangu nitazame nionapo, mboni niongoze Niendapo mboni yangu nitazame nionapo